Kristo tumaini letu. Tutafanya tendo moja baada ya kuwaweka wanakwaya wetu na kuwasimika viongozi, tufanya tendo na kuwakabidhi katiba pamoja na kurusha njiwa, alama kwamba kwaya yetu imezinduliwa rasmi. Basi niwakaribisha wale viongozi wetu kwa tendo hilo kwa muda mfupi. Naomba sasa nikate utepe wa kufungua katiba na kuwakabidhi rasmi. Sasa katika umoja wao na waalika waweze kumrusha njiwa, alama ya kwaya imezinduliwa. Jambo la kwanza, leo ni siku ya shukrani kwa Mungu. Kwa Mungu kwa sababu ametutoa mbali, ametuvusha mbali. Hakuna ambaye alikuwa angetazamia baada ya muda mfupi namna hii Galilaya ingekuwa kama ilivyo sasa hivi. Ni damu na jasho la watu wengi sana wamefanya kazi hapa. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili yao. Tulianza kusali misa kwa unyonge pale nje, tukiwa tunatumia turubali, mara lianguke, mara upepo uchukue. Wakasema tuanze jengo. Tukaanza, tukasema tunajenga kitu kidogo, tukaanza chuma, baadaye akasema baridi na waua, tukaweka matofali. Wakasema pale tupige rangi. Tukasema jamani, tusitumie gharama kubwa, tunataka tuanze kanisa. Wakasogea kidogo kidogo, wajanja kweli. Leo wanasema baadaye wanasema kile pale tuweke madirisha pale. Haya, tunaweka. Pale tuongeze, baadaye tuongeze, unaona huko juu? Pale tuongeze na rangi. Yaani pakawa kama palivyo. Pale tafute kiti cha main celebrant, kila kitu wamefanya watu hawa hawa tena wachache kabisa. Ninapowafikiria na na moyo wa shukrani kwa Mungu, kwani mmefanya mambo mengi sana kwa muda mfupi sana. Nilipokuja hapa 2020 palikuwa hakuna chochote hapa, lakini sasa hivi tunaona tayari kuna jengo zuri la kusalia, tunasema ni jengo la kwanza la awali kwa ajili ya kusalia, na wanajipanga kwa ajili ya kujenga kanisa. Pia tunaona miti imeanza kuota nje huko, tutapata hewa nzuri, wanatengeneza choo pale, naona yani mambo yanakwenda kwa haraka kweli kweli. Basi na watieni moyo, tumtegemee Mungu, tuende kwa imani, hakika tutafanikiwa. Asanteni sana kwa kazi hiyo nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, baada ya kuanza kusali hapa, swali la kwanza likawa tutaimbaje? Nani ataongoza nyimbo? Tukaanza, kija pale anaongoza wimbo anasema ni wa zamani, sema tutafute wanakwaya sasa. Kwa hiyo tukaanza mbinu zile zile za zamani. Unapita unaimbisha grupu ya watu watano, ukisikia mtu anaimba unaambia enda pale kwenye kwaya. Wanakuja siku moja, siku ya pili narudi kule, narudisha tena hapa mbele. Nilikuwa nafanya kazi kila siku nawarudisha. Wako hapo wananiangalia. Wanaenda kule na waleta tena, njoni hapo, wanakuja tena hivyo hivyo kidogo kidogo. Wakataka kuzindua mwezi wa sita, nikamwambia mko wachache mno. Sasa tumepata baraka, wameongezeka, Mungu awabariki, wameongezeka. Lakini pia kuna wanachuo ambao wako hapo chuo cha Kilimanjaro Modern, wametuongezea pia nguvu hapa. Kwa hivyo sasa kwa kweli wanakwaya. Hebu simameni tena wanakwaya, tuwapigie makofi. Wamependeza, wajapendeza? Basi mwashangilie tena kwa kishindo. Hawa ndio waliofanya tuwe hapa siku ya leo kwa muda huu. Kwa vingine tulikuwa na misa kawaida saa 1 na kutosha enda nyumbani, lakini hawa wakasema hapana, tuzindue kwaya na tusizindue kimya kimya, tualike na majirani na watu waje kuweka pamoja. Hilo ni jambo la muhimu na ndio upendo Mungu anatufundisha kila wakati. Asanteni sana wanakwaya kwa moyo huo, na muendelee, hakuna kurudi nyuma, sawa eh? Mbele daima, nyuma mwiko. Twende mbele, tusonge mbele, kwaya endelee kuimarika. Na wale mlioko huko mnapenda kuimba na kucheza huko mliko, njoni hapa, mnapata shida gani? Mnakwama wapi? Niambieni, mnakwama wapi? Mnakwama wapi? Wanapenda kunaona wanaimba, wanacheza. Sasa njoni hapa, hawaji. Sauti wanayo nzuri, hawaji. Sasa leo mmepata hamasa, njoni. Fanya nini? Njoni, jiunge na kwaya, tuendelee kuimarisha kwaya yetu. Tunataka baada ya miezi 6 tuseme tuna rekodi sasa, tunaingia kwenye mambo makubwa. Lazima tufikirie kikubwa, sio jamani wanakwaya? Kifikiria kidogo unapata.
Apandaye katika wingi atavuna katika wingi. Apandaye kidogo, si tupande wingi tuweze kuvuna kingi. Hakuna kupanda kidogo. Asanteni sana wanakwaya kwa moyo wenu huo, na muendelee mbele. Tumewaombea baraka za Mungu, hakika atawalinda. Nafasi nyingine naomba niwashukuru sana walimu. Kwanza Mwalimu Kapinga, naomba tumshukuru, na walimu wengine wote wanaokuja mara zote kwa ajili ya kuwasaidia. Mwalimu Salome, mwalimu wanapokezana, wako vizuri. Mwalimu Kapinga ana moyo wa pekee sana. Wakati anaanza wanakuja wawili watatu, namwambia unakata tamaa, nasema usikate tamaa, pale twende tu tutafanikiwa. Leo tumefanikiwa. Kapinga, hongera sana. Maana mwalimu akikata tamaa nini atafanya tena jamani yetu? Anasema Father usiogope, si twende tu, hao wachache wanne wanakuja sita. Mwalimu namna gani kule Father wanaongezeka, usijali. Nikija hapa naona ni wale wale. Kasema ni mwalimu mwenye moyo tu. Kwa hiyo amepambana kweli kweli. Mimi namshukuru sana. Na asanteni kwa uvumilivu wenu. Mara nyingine mnamkwaza, mnapochelewa, mara nyingine amfanye anachopenda, basi ni hivyo hivyo, lakini tunasonga mbele, hatuwezi kubaki kurudi nyuma. Kwa hiyo mwalimu nakushukuru sana na mwalimu wenzako wote ambao wamefanya kwa yeye kama ilivyo. Asanteni sana, naomba tuwapongeze tena. Kipekee na washukuru wanakwaya wote wa shirikisho, nao wakiwa ndani. Walikuwa wajulikani kama kwaya, walikuwa wanakuja tu. Sasa ndio wamejulikana kwaya rasmi leo. Kwa hiyo nawashukuru waliotoka Sifa, waliotoka parokiani, waliotoka kule Sinai na mahali pengine. Asanteni sana kwa kuja kusali pamoja nasi. Huo ndio tunaitwa mshikamano. Hicho ndicho Yesu alisema ili wawe na umoja. Naomba muwe na umoja, kwa sababu katika kwaya pakiwa na umoja mambo yatakwenda vizuri sana. Pakikosekana umoja, kinakuwa kikundi cha watu wenye fujo waliokutana mahali. Lakini wakiwa ni watu wanaoimba pamoja, wanaelewana, wanaishi kwa upendo, inasaidia kwa hiyo tuweze kuimara. Kwa hiyo naomba wote wa shirikisho tuendelee kutiana moyo, kusali pamoja, lakini kuimba. Na katika mazingira kama haya basi tunapokutana iwe nafasi pia ya kuendelea kufahamiana na kujuliana. Asanteni sana wanakwaya wote wa shirikisho.